Naam, na wakati huo huo Kenya inaimarisha ushirikiano na Jamhuri ya Watu wa Uchina kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kustahimili athari za mabadiliko ya anga.
Rais William Ruto akipongeza uhusiano thabiti wa kidiplomasia baina ya China na Kenya alikariri kwamba nchi hii inaangazia maswala mawili makuu ambayo ni kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na ukuaji wa sekta inayoshamiri ya utalii humu nchini.
Shirika la utangazaji humu nchini KBC liliungana na kampuni ya habari ya Uchina kuonyesha kimataifa matukio ya kupendeza ya uhamaji wa kila mwaka wa nyumbu katika hatua inayonuiwa kuwavutia watalii zaidi wa kimataifa kwenye mbuga ya kitaifa ya wanyama ya pori ya Maasai Mara.
Mbuga ya kitaifa ya wanyama pori ya Maasai Mara, ambako zaidi ya nyumbu milioni 1.5 huvuka kwa kishindo kutoka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania. Ni taswira ya kimaumbile ya kusisimua. Taswira hiyo ambayo husherekewa kote duniani baina ya mwezi Julai na Oktoba huwavutia takriban watalii nusu milioni kila mwaka, huku Kenya ikitarajia kupata mapato ya shilingi bilioni 50 kutoka kwa msimu huo wa uhamaji.
直播啊，不仅是连接中肯的桥梁。
Kampuni ya habari ya China inapeperusha hafla hiyo kimataifa na hivyo kuimarisha ushirikiano thabiti baina ya Kenya na China katika maendeleo na uhifadhi.
We believe that there can be a blend between development, environmental conservation, culture, and a blend that makes the world sustainable. And the partnership that we have with China in matters conservation, matters culture, and much more importantly, matters development.
Rais William Ruto amekariri jukumu la China katika ajenda ya Kenya ya kuimarisha uhifadhi, huku vitisho vya mabadiliko ya hali ya anga vikiongezeka.
I'm very happy that Africa is bringing onto the table clarity, suggestions, interventions, and ideas on how together, as global partners, we can manage the effects of climate change. And it is by managing climate change that we can sustain these rivers, that we can sustain this environment, that we can continue to enjoy the wildlife that we have, that we can pass this environment to the next generation when it is in good shape.
Mbali na uhifadhi, China pia inawekeza katika kawi safi na bidhaa za kiubunifu za kitalii katika juhudi za kuimarisha uhusika wake katika hatima endelevu ya Kenya.
We are building Bomas of Kenya with the support of Chinese partners. The largest conference facility that will be available in Kenya, that will not only serve our conference facilities for business or entrepreneurship or entertainment, but it will also serve as a tourist conference facility.
At the government level, China and Kenya work closely to support conservation. The two governments have signed agreements on wildlife protection and climate action. China has supported Kenya with funding, training, and infrastructure in national park.
Takriban watalii 100,000 wa Kichina huzuru Kenya kila mwaka, na upeperushaji wa hafla hiyo kimataifa unaotekelezwa na kampuni hiyo ya Kichina utatangaza kile ambacho kumbukumbu za dunia za Guinness husifu kuwa uhamaji mkubwa zaidi wa wanyamapori kwenye nchi kavu duniani.
That people-to-people connection, the connection of the souls of our two nations, is an important component of forging the is mutually beneficial between Kenya, China, and the world.
As a major Chinese media outlet, we not only cover conservation efforts, but also help share Kenya's progress and opportunities in green development.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.